Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Mimi napenda kuwatahadharisha watu wa vyombo vya habari, hasa wanaoandika kwenye mitandao. Wangekuwa wakati wanaongea kama ni kwa niaba ya wanachama, wanaonesha na kadi zao za Simba. Otherwise wanaweza kawa watu wanawachafua tu viongozi.
Kwamba huenda wale ambao wanaozungumza kwenye mikutano hiyo na wanahabari kwamba huenda wasiwe wanachama wa klabu ya Simba, hawana kadi.
Kwa hiyo mimi naomba tu nitafute baadaye, kwa sababu sasa hivi unanipigia, niko na kazi nyingi.
Okay, sawa. Mengusia kwa uchache tu amezungumza kwamba sisi ambao pia tu, yani kwamba sisi ambao tunafanya kazi hii ya kuzungumza na hao wanachama, tunapoitwa kwenye mikutano yao tuwaulize bwana, tupeni kadi zenu.
Ni muhimu sana.
Ya, muhimu sana. Mzee Lagi kaongea kitu cha muhimu sana. Maanake ujue kuna mwingine yani anataka tu asikike, lakini si mwanachama, alipii kadi,
Na mimi nimeongea.
na mimi nimeongea.
Yaani ni vitu ambavyo unajua vitu vinafikiri, unafanya mtu unafikiria sana. Mtu anakuja, unajua ni mwendelezo. Kuna watu walikuwa wanasema kabisa CAF ashatoa hela. Unajua? Wamejuaje?
Wachezaji wanadai mshahara.
Wachezaji wanadai mishahara, wanadai posho. Unajua a lot of things. Yaani ukimwangalia, ukiangalia base, vitu ambavyo Festo amegusia, hakuna aliyekuja akahoji mchakato umefikia wapi.
Nadhani juzi tulizungumza na Geoffrey Nyange Kaburu. Kuna kitu ambacho amekieleza kimekuwa na tija. Kile ambacho amekieleza Kaburu.
Saidi,
Naam kiongozi.
bado uko hapo radio au ushaondoka?
Bado niko hapo radio.
Bob Side, sema Side.
Bado nipo.
Nasemaje hapo radio bwana?
Kuna mengi yanazungumzwa kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kutofanya vizuri, na baadhi ya wanachama wengi wao wanamlaumu zaidi Mangungu kwamba anashindwa kufanya vyema na ndio sababu ya Simba kutofanya vizuri. Hili likoje? Ni kiongozi wa klabu ya Simba kwa muda mrefu, hili likoje kwa upande wako?
Ya, hapo labda nitakujibu kwa nitaongea vitu viwili. Cha kwanza ni shutuma dhidi ya Mangungu, lakini la pili nitaongelea kuhusiana na mafanikio ya klabu.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi ukiangalia nini kimetokea katika wiki tatu za mwisho, ndio Simba amedondosha makombe katika hatua za mwisho kabisa, unaona?
Ndio.
Na kupoteza ile mechi ya mwisho ndio imeleta zaidi changamoto ambazo tunaziona hapa, unaona? Kwa hiyo mimi labda niseme kwamba ni kweli kwamba tumefungwa na Yanga, tumepoteza ubingwa msimu huu, lakini kwa maana mafanikio ukiangalia kiutendaji msimu uliopita na msimu huu, bado msimu huu tumefanya vizuri zaidi, tumecheza hatua ya fainali ya CAF. Kwa hiyo hiyo bado ni mafanikio makubwa, ingawa hatutokombe, lakini ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo tunapoanza kulaumu kwa sababu tumefungwa na Yanga, nadhani pia tunatakiwa tupongeze na vitu vingine. Kwa hiyo mi nadhani tupongeze wachezaji wetu, walimu wetu kwa kile ambacho wamekifanya, lakini tuumie kwa kupoteza na Yanga. Kwa hiyo isiwe ni sababu sasa ya kuwanyoshea vidole viongozi ambao wamefanya kazi kubwa sana mwaka mzima katika kusaidia na kufikisha hapo tulipofika. Ni lazima tunapotengeneza lawama, kuna vitu viwili vya kuangalia kwa makini sana. Cha kwanza ni aina ya timu ambayo tulikuwa nayo, hilo kwanza. Lakini ya pili, angalia ratiba tuliyokuwa nayo. Mara nyingi ukiona sisi tulikuwa katika ratiba ambayo ilikuwa ni ngumu sana. Tupo kimataifa kimataifa, wenzetu wanapumzika, tunakuja tunacheza mfululizo mechi tatu nne, tunaunganisha mpaka hatua ya fainali, tunarudi Jumatatu, Jumatano tunacheza na back to back na timu ambazo zilikuwa zimejiandaa zimepumzika. Kwa hiyo ukiangalia mazingira hali yalivyokuwepo, kwa kweli lakini ilikuwa mazingira magumu kwa timu yetu. Kwa hiyo kwa kile ambacho tumekipata basi tunashukuru, tunaumia tumefungwa na Yanga, lakini nadhani Lawama na peke yake hasaidii. Nadhani tunahitaji kujenga utulivu ambao utakwenda sasa kuweza kutuwezesha kuangalia kuimarisha timu yetu, kuangalia wapi tulikosea na tujipange sasa kwa ajili ya msimu ujao.
Okay, mengi yanazungumzwa kwamba inasemekana kwamba rais mara nyingi pia anatoa fedha kwenye mchakato wa usajili, lakini wale watendaji wa chini pia hawatimizi yale malengo ambayo anayahitaji mwekezaji. Lakini pia hata kwenye huyu kwa upande wa wanachama mwenyekiti kwamba hana kauli ya kuzungumza zaidi kwenye eneo la maamuzi. Hili likoje pia?
Sasa kitu kimoja ambacho ufahamu ni kwamba mwenyekiti wetu ambaye sisi tunamchagua hawezi kufanya kazi nje ya yale ambayo yapo kwenye katiba. Kwa hiyo tunapo demand vitu vingi kwa mwenyekiti wetu na kupeleka lawama, nadhani kwanza labda tungempa kwanza majukumu, alafu asipoyatimiza ndio tuanze kumdai. Unaona, mpira unasimamiwa na bodi. Kwa hiyo kama ni hivyo, kila kitu kiko ndani ya bodi. Kwa hiyo yeye as a person kuanza kumlalamikia kama yeye kusema matokeo ya timu, nadhani hapo utakuwa tunamwonea tu na tumtendee haki. Mimi nadhani kama wanachama wanalalamikia kuhusiana na matokeo ya timu, basi nadhani hiyo lawama aidha zingeenda kwa mwalimu, wachezaji au zingeenda kwa wasimamizi ambao ni bodi. Kwa hiyo lawama hazisaidii, maji yakimwagika hazoleki. Nadhani tukubali kwamba haya yametokea, tukae chini, tujipange, tuangalie kwa jinsi gani ambavyo tumefanikiwa, kwa sababu ukiangalia performance wise tumefanikiwa vizuri sana msimu huu. Tujipange basi, tunapelekea msimu ujao.
Mengi yanazungumzwa kwamba wakati nyinyi mpo madarakani kwenye utawala wenu kwamba hakutokea kama haya, mmekuwa mkifanya usajili mzuri ambao wachezaji pia wana ubora tofauti na hivi sasa. Hauoni kana kwamba hili pia kwa hawa wanaozungumza wana hoja ya msingi?
Sasa eneo hilo ni la ufundi na mtu kuongelea ni mwalimu, na mwalimu ameongea pia, amedemand wachezaji ambao ni wazuri zaidi. Kwa hiyo nadhani hayo ni mambo ambayo ni mchakato ambao utaenda kuzungumzwa sasa katika uongozi, katika level ya bodi, katika level ya CEO na watendaji wake, kuona sasa mwalimu anahitaji nini, na kwamba mwalimu amepewa power sasa za usajili, yeye ndio angalia anayemfaa na mwekezaji yuko tayari kutimiza mahitaji ya mwalimu, na ni mwalimu ambaye tumekuwa naye msimu huu ambao umeisha, tutakuwa naye msimu ujao. Kwa hiyo matarajio yangu sasa ni kuona tunakuwa na wachezaji bora zaidi, na ili tuweze kupata mafanikio makubwa tofauti na vile ambavyo tumeyapata hasa katika mashindano ya ndani.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.